Unajua nakupenda sana we baba, tena nakupenda toka moyoni mwangu, ila we ndo ulinizingua. Unaenda unaniambia eti sijui unaenda kutafuta maisha, unakaa huko miaka 20 mpaka naolewa na huyu babu. Usijali bebi, mbona lakini penzi letu bado linaendelea. We Husna, weye Husna binti Msegena, nakwambiaje, jiandae kwa talaka.
Unanipa talaka kwa kosa gani? Nataka unambie unanipa talaka kwa kosa gani wakati mimi nimemleta huyu baba hapa nyumbani ili nimtambulishe kwamba yeye ndiye baba Abduli, kwa sababu siku zote nakwambia kwamba Abduli sio mtoto wako. Nataka nije nimtambulishe baba yake hapa live mbele yako. Leo nimemleta, wewe unataka kunipa talaka kwa kosa gani?
Mie nakwambiaje, talaka lazima nikupe. Sawa, huyo ndiye baba Abduli, mie sikatai, lakini talaka mie nitakupa. Lazima nikupe talaka weye Husna, mie nimechoka hapa nyumbani. Weye wantilia fujo, kila siku waniletea matatizo. Lazima nikupe talaka, nimekuchoka, nimekuchoka mie.
Hivyo mwanaume, kwa hiyo unataka unipe talaka mimi niondoke hapa nyumbani kwa sababu ya yule paka shume niliyemfukuza hapa nyumbani? Alikuwa ananibia mume wangu live, tena ana ujauzito wako. Halafu nimemfukuza hapa nyumbani, saa hizi unataka unipe talaka kwa sababu yake. Mimi nakwambiaje, talaka hapa haitolewi, mimi siondoki hapa.
Husna, mimi lazima nikupe talaka kwa sababu nimekuchoka. Waja kunitoa roho we mwanamke. Kesho jiandae, mimi nakupa talaka, unaondoka hapa ndani. Sitaki. Na weye kibeberu weye, mwenye kichwa kama behewa la treni, leo nakwambia mwanzo na mwisho kuja hapa nyumbani. Huyu mwanamke mie namuacha. Tena namuacha kwa ajili yako wewe, umenivurugia mapenzi. Huyu mwanamke mie alikuwa anisikilize hapa ndani. Leo namuacha, kama mtakutana mtakutana huko barabarani. Sitaki kukuona unakuja hapa nyumbani kwangu.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold
Alex, kwani mimi sikutoshi?
Unanitosha sana Suzana, kipenzi changu.
Sasa kwa nini unanichanganya na hao watoto wadogo Alex? Ona, kitoto kidogo kabisa kinanipiga makofi mimi mpaka mashavu yangu yanawaka moto. Kwa nini? Mimi kila kitu unachokitaka mimi nakupa. Ni kitu gani unakosa kutoka kwangu?
Nisamee baby, ni mistake tu ilitokea, lakini mimi moyo wangu upo kwako Suzana.
Wewe Alex ni muongo. Sasa hivi unaongea vizuri tu hapo kwa unyenyekevu, lakini akipita masaa mawili tu hapa tayari anaingia mchepuko mwingine hapa, tena anaingia mapema kweupe. Yaani wewe, kwa nini unanifanyia hivyo? Unataka mimi nikupe nini labda ndo utulie?
Trust me baby, saizi nitatulia, niamini Suzana, nitatulia kabisa, yani wala sitakubali mwanamke mwingine aingie hapa ndani.
Sasa dawa yako wewe ni moja. Nimechoka mimi kupambana na hao watoto wadogo. Sasa hivi nataka unioe, nafanya mipango ya harusi, naweka kila kitu sawa. Unioe niwe mke wako wa ndoa.
Sasa baby, vipi kuhusu Mr. Benny, itakuwaje?
Sitaki uniulize kuhusu Beni. Nimekwambia mimi naweka mipango, nataka tufunge ndoa.
to just fly away. I don't wanna care, just be here now.
Mwana harusi mwanangu, umerudi nyumbani, lakini naona umerudi kinyonge sana. Tatizo ni nini? Nini kimekukuta huko mjini? Mama, nimefukuzwa kazi na mama mwenye nyumba, lakini amenifukuza pale nyumbani kwake baada ya kugundua kwamba nina ujauzito na huu ujauzito nimepewa na mume wake. He, kwa hiyo mwanangu una ujauzito hapo. Sasa huyo baba mwenyewe amekutelekeza. Wakati unafukuzwa alikuwa wapi? Kwa hiyo na yeye amekubali wewe ufukuzwa pale nyumbani kwake. Angekuwepo pale nyumbani nisingefukuzwa, asingekubali nifukuzwe kabisa, lakini hakuwepo. Basi usijali mwanangu, kwa kuwa umerudi nyumbani ukiwa salama tena mzima wa afya, sisi ndo furaha yetu. Tutajitahidi tu kuilea hiyo mimba pamoja na mjukuu wetu.
Sit and do nothing. I wish we were bold to just fly.
Kwa hiyo mwanaume unaamua kuniacha kwa sababu mimi nimemfukuza mwanaharusi hapa ndani. Yule mwanaharusi alikuwa ananiharibia ndoa yangu. Mimi nina haki yeye kumfukuza kwa sababu hawezi kuwa na ujauzito wako. Yaani anawezaje kwanza? Ndio maana nimemfukuza. Sasa wewe unataka kuniacha mimi kwa sababu ya mchepuko.
Husna, mimi nakwambiaje? We lala, jiandae, kesho mimi nakupa talaka uondoke hapa. Mie nimechoka, nimechoka kuishi na wewe hapa ndani.
Mimi nakwambiaje, afe kipa afe beki. Kesho mimi siachiki, siwezi kupewa talaka mimi. Sikubali kupewa talaka na hapa nyumbani mimi siondoki.
Sawa, kama hutaki kupewa talaka, utatafuta sehemu nyingine ya kuishi, si hapa nyumbani kwangu. Mi nimekwambia sitaki tena kuishi na weye, nimechoka.
Narudia tena kwa sauti, afe kipa afe beki. Mimi kesho talaka sipewi, na hapa nyumbani mimi sitoki. Narudia tena, hapa nyumbani sitoki.
To just fly away. I don't wanna care. Just be here and I'm good.
Shikamoo mzee Mbega. Mie nasemaje? Pesa nilizochukua kutoka kwa Zumbe zaniponza.
He, mwana harusi, kumbe umerudi kijijini. Habari za mjini? Huko mjini salama tu mama. Shikamoo. Marahaba mwanangu. Vipi na nyinyi hapa, wazima? Sisi wazima, lakini ndo kama unavyomuona hapo mzee Mbega amepata matatizo. Amenisimulia mama usiku. Poleni sana. Asante sana mwanangu. Vipi kibibi, hujaonana naye huko mjini? Siku moja nilikutana naye sokoni, nikampa namba za wakala ili aweze kuwasiliana na nyie huku nyumbani. Hakika amepata kazi za ndani. Nashukuru sana mwana harusi. Sasa hivi kila nikienda kwa wakala napata ujumbe kutoka kwa mwanangu kibibi. Sawa mama, usijali. Karibu sasa ndani unisimulie mambo ya mjini huko.
I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care.
Da, yule mzee Mpemba yule ana roho nzuri sana. Maana jana angeamua kunikata miguu, angenikata tu na kusingekuwa na kesi. Maana nimeenda nyumbani kwake. Anyway, akimwacha Husna mimi nitaruka naye.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we
Jamani, mie nawaita hapa muwe mashahidi kwamba huyu mwanamke mie nampa talaka leo, simtaki, namuacha.
Nani apewe talaka? Mimi nataka anipe sababu 7 ambazo zinafanya anipe talaka. Mimi ndo nitakubali kupewa hiyo talaka, la sivyo sitaki, sipewi talaka.